Ni mwema sana.
Vipi?
Mpira ndio unavyoamuliwa hivi.
Imekuwaje leo?
Ndio matokeo ya mpira. Matokeo ya mpira ndio haya. Wenzetu wamepata chance, wametumia, sisi tumepata chance. Kipindi cha kwanza tumeshindwa kuscore magoli. Mwisho wa siku wametuadhibu, mpira umeisha, wamechukua pointi 3. Haya ndio matokeo ya mpira wa klabu bingwa barani Afrika.
Pengine changamoto ilikuwa sehemu gani?
Mwalimu tu mwenyewe alishindwa kujipanga kipindi cha kwanza. Ni mechi ambayo kipindi cha kwanza ibidi tumalize mechi mapema. Na sijajua mfumo gani ambao anautumia kutoanza na mastreka. Kutoanza na mastreka nao ni shida kidogo. Kipindi cha kwanza angaza mastreka hata wawili, si uko nyumbani unatafuta ushindi. Utachezaje bila mastreka? Ina maana zile chance mbili ingekuwa ni mastreka ambao wamezoea kufunga tungepata magoli. Lakini mwisho wa siku umetugharimu, tumepoteza point 3 ambazo ni za muhimu sana katika mbio za kwenda robo finali.
Unasema mapema ndo unaanza kuona taswira ya kile ambacho kinaonekana mbele. Kwa matokeo haya mechi ya kwanza yanaleta taswira gani kwenye kundi la Simba na namna mechi zijazo zitakavyokuwa?
Yeah. Maanake jana waliocheza wametoka moja kwa moja, moja moja. Ina maana moja bila.
Kutoka 1-0.
Umeona? Moja bila, moja moja. Moja moja.
1-1 sare.
Huyu wa leo kashinda. Ina maana sisi ndo tunaburuza mkia kwa picha jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni kwamba automatically sisi kwenye mbio za kwenda robo finali zitakuwa ni ngumu sana, maana Dar es Salaam au Tanzania tunahitaji tupate point 9. Sasa hivi tushadondosha tupate point 6. Kwa hiyo inatugharimu sisi kwenda kucheza away kutafuta matokeo ya point 3 kuja kulikava hii ilizodondoka leo. Sasa angalia na timu ambazo tunaenda kucheza nazo. Kwa hiyo klabu bingwa safari hii si nyepesi kama watu wanafikiria. Na sisi Waswahili wanatusumbua, afadhali Waarabu. Waswahili wanasumbua zaidi. Kwa hiyo tumepoteza mechi ya muhimu sana ya kutupa safari ya kwenda robo finali. Kwa hiyo hii mechi imetupoteza mazima. Kwa hiyo tabiri hapana, sio kama nakata tamaa.
Ukianza kukata tamaa mapema hivi.
Ni kwamba sisi Dar es Salaam kama nilivyokuambia, tunakuwa na point 9 ambazo point 9 ndizo zinatupeleka robo finali. Sasa leo umedondosha, tumewahi kudondosha na Raja Casablanca. Umeona Raja Casablanca alitufunga goli 3. Lakini kile kuja kutokea ni kwamba tukaenda tukazipata away. Wapi? Uganda. Ikarecover ile ambayo tumepoteza hapa. Je, sasa safari hii kuna timu ambayo unaweza kusema away unaweza kupata point 3 ili urecover hii ya leo. Kwa hiyo hii gap ya point 7. Wale jana 1-1. Leo huyu kashinda. Maana yake sisi nafasi ya ngapi? Nafasi ya mwisho. Tutashika nafasi ya mwisho. Kwa hiyo kwa ujumla mwalimu ndo katusababisha tusipate ushindi siku ya leo. Hiyo haina kuficha ficha. Mwalimu katusababisha tusipate ushindi. Maana mwalimu angeweka mastreka kipindi cha kwanza, zile chance ambazo tungekosa kati ya zile tatu mbili wangescore zingekuwa magoli. Sasa tayari kipindi cha pili anaingiza striker. Sasa sijajua maana yake ni nini kipindi cha pili kuingiza striker. Cha kwanza wewe uko nyumbani unahitaji ushindi, alafu wewe uweke mastreka, alafu mwisho wa siku unataka timu ishinde, inakuwa ni ngumu. Kipindi cha pili anakuja watu washajipanga. Kwa hiyo tumepoteza pambano hili kwa sababu mwalimu hakuwa serious na mechi hii ya leo.
Si kama na kwamba mmepata mpinzani mgumu kweli kweli.
Mpinzani ni mgumu, lakini chance ulizopata je, ulizitumia? Wao wana wamepata chance moja wametumia, wamescore, imekuwa goli. Lakini tumepata chance karibu ngapi? Chance 3. Mpanzu anakosa magoli. Maana yake nini? Tungeweka striker halisia wa kufunga magoli, tungeweza kupata ushindi. Lakini tumepoteza pambano hili kwa sababu mimi sasa naweza kusema ni uzembe. Uzembe unasababisha tukose nani pambano hili hapa.
Kwa maana hiyo mnataka kusema ya kwamba mchezo wa leo kwa Simba Sports Club kufungwa ni kocha ndiye ambaye ameshindwa kuendana na mipango sahihi.
Kwa nini asingeweka striker toka mapema? Kwa hiyo ndio maana tunalaumu kwamba kocha ndio aliyesababisha yote haya. Sisi tumefungwa kwa sababu ya kocha. Kwa nini usingeweka mastreka? Tukifungwa tunafungwa kama taifa, tunafungwa kama Simba wote. Sasa unaweka mastreka watu ndio wanapata pa kusemea kwamba kwa nini usingeweka striker ili tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo tumepoteza pambano kwa sababu mwalimu alishindwa kujipanga. Yeah.
Tukizungumzia kwenye michuano ya kimataifa katika hatua ya kwanza, ambaye imeiwakilisha vyema katika ardhi ya Tanzania ni Young Africans peke yake ambaye amepata ushindi. Singida Black Stars amepoteza, Azam FC amepoteza goli 2 na mnyama Simba Sports Club naye pia amepoteza. Mtaiweka wapi sura zenu kwa watani?
Kinachonihuzunisha kwamba sasa hivi tunashika mkia kwenye kundi. Wale wa jana 1-1, huyo leo kashinda. Maana yake wa kwanza wa pili sisi hatuna point. Umeona hiyo kitu? Na mechi za klabu bingwa lazima ushinde nyumbani. Sisi tulifungwa na Raja tukaenda kuzipata kwa Vipers. Je, ni nani ambaye ni mwepesi kumfunga kama Vipers? Watu wagumu away.
Huenda ikawa experience.
Nasema hivi, leo tumepoteza pambano la muhimu kwa uzembe. Mwalimu kwani usiweke striker? Shida ni nini? Mechi na JKT alifanya makosa haya haya. Akaweka viungo, wafungaji hamna. Kipindi cha pili ndo akaja akaweka mastreka tukapata ushindi. Sasa kwa nini asiweke striker? Kwa shida ni nini? Narudia mara tatu. Mpanzu na kutaja mara tatu. Mpanzu na kutaja mara tatu. Finali ile ni nyamaza. Ushindwa kuscore magoli. Leo hii tena unapata chance 3 unashindwa kuscore. Mpanzu kuna nini?
Ngoja nikwambie kitu. Mpanzu kuna nini kama sio kama ikawa kama kina Shabalala? Watu kwa wanakuja sio wanatuuza, wanatuharibia timu. Chance tatu na hii ya mwisho hii hapa. Score goli. Score goli. Shabalala utegemea kwamba alikuwa anatufanyia mambo ya ajabu. Sio kaenda Yanga. Huyu naye silibaki hivi aende Yanga. Kwa nini amebaki? Jifunzeni, tumieni na akili. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Huyu kabaki alibaki hivi aende Yanga. Ina maana mpaka sasa hivi kuna nini?
Kwa hiyo anatumika upande wa pili.
Sijasema. Sijasema. Nasema hivi, anatufanyia vitu vya ajabu. Huwezi ukapata chansi tatu. Mechi kubwa kama za klabu bingwa, ukashindwa kuskota goli moja.
Mchungaji, tangu mechi za awali mnyama Simba anaonekana hapati goli kwenye uwanja wa Benjamin.
Bwana, hebu acheni kelele basi bwana. Mimi nafikia hatua napoteza maombi yangu, natumia nguvu kubwa kuomba, alafu kuna watu wanakuja kutufanyia mambo ya ajabu. Hii sio sawa. Haya, niambie sasa leo. Leo tunaburuza mkia, Yanga jana kashinda, mimi sura yangu nitaiweka wapi?
Lakini uwanja wa Mkapa umeonekana kama kuwa ngumu sasa hivi kwa upande wenu.
Benjamin Mkapa haina ugumu. Mwalimu ndio mwenye akatuuza. Utapangeje timu kipindi cha kwanza kina striker? Utafungeje?
Ile kauli kwa Mkapa
Ngoja kwanza, nakuuliza swali. Hivi timu ukipanga bila striker inafungeje?
Inafunga, inategemea.
Nakwambia hivi, huwezi kuwa na striker watatu wote. Una mwalimu, una Soa, una nani? Mwalimu, una Soa, una nani wa Uganda? Wote mkwala wote, kwani usitoshe hata mmoja? Kipindi cha pili tena kuja kufanya sababu ya kutuumiza Simba kama Simba. Sasa niambie sasa, leo tunashika mkia. Wajana moja moja, huyu kashinda, kwa hiyo anaongoza hapa ni Petro de Luanda. Wale wawili watatu, wa pili na watatu. Sisi tunashika mkia. Sasa je, tutavuna wapi pointi tatu za nje za away kuja kulikava ziwe 9? Maana mashindano hayo naenda 9, 10, 11. Tutaendaje sasa? Au pige hesabu hizo? Afadhali sasa hii mechi ingekuwa hata sare. Lakini kitendo cha kupoteza mazima. Ina maana sasa hivi tukaenda kushinda tunaanza moja. Mwenzako anaenda 4, mwanae shinda anaenda 6. Mungu ibariki Simba, lakini sioni kwa macho yangu. Kwa kweli mimi nakwambia kweli.
Tuende na hii kwa Mkapa anatoka mtu au?
Kwa Mkapa anatoka mtu uzembe wa mwalimu. Mbona unielewi bwana wewe? Mwalimu ndo kasababisha mechi tupoteze. Kwa nini usipange striker? Ionekane tumefungwa kama Simba wote.